By the way, hapo hapo tukiwa tunaangalia kwenye shwari, niliona interview yako na RIO ambapo RIO alikuwa anasema kitu kuhusu kwamba
Ila ningependa kusema sio wateja wengi wanakuja dukani kama hawajui wanapendelea nini. Unajua, wakiona tu vitu kwenye mitandao au kwenye televisheni ndio wanapenda atokee vile vile, wakati fashion na style ni kitu tofauti, ni kitu ambacho inabidi ujitambue wewe kama ni nani, unapenda kuvaa nini na nini kinaendana na mwili wako, na sio wote ambao wameweza kuvuka huo mpaka na kujua nini wanapenda. Wengi wanakuja wanataka kuvaa kama labda Lulu anachotaka kuvaa au Diamond anachotaka kuvaa, wakati mili yao haiendani na ile labda hii style kama ile. Utakuta mwingine labda ni mwembamba anataka kuvaa gauni kama Wema wakati haiendani, au mwingine labda ni mnene afu anataka kuvaa kigauni kama cha Lulu. Unaona, kisa ameona mtu amependeza.
so kila kitu mtu anachovaa mwingine anatakiwa kuiga. Sikuweza kumpata vizuri.
Unajua kwenye kuvaa au kwenye kujitengeneza muonekano wako, sio kila kitu lili unaweza ukaona kwenye mtandao wa kijamii au ukaona Ciara leo kavaa jinsi ya fulani na wewe unaweza ukavaa. Au ukaona la kwa mfano hapa Bongo ukaona labda Wema Sepetu labda amevaa mathalan gauni fulani na wewe mwenyewe unaweza ukalivaa. Maybe Wema Sepetu ni mnene, ana umbo kubwa, na wewe ni mdogo mdogo una umbo dogo, ile gauni inaleta kufit vizuri. Kwa hivyo alikuwa anaongelea swala zima la jinsi ya kupata shida kuwa style watu mbalimbali. Sio ma celebrity peke yake, hata mtu mwingine yote kawaida. Mtu atakwambia nataka gauni kama la fulani. And then hilo gauni kama la fulani halitakukaa wewe sawa sawa vile ambavyo unahisi litakukaa. Kwa hivyo niliona ni good stance kwake RIO kusema kwamba mtu usichague kitu ambacho fulani umemwona amevaa, chagua muonekano wako wewe utokee kivyako. Na akaongelea swala zima la Doki pia vile vile, akasema Doki huwa hamuelewi vitu vyake ambavyo anavivaa kwa maana kuboronga sometimes, lakini anajaribu kutengeneza identity yake peke yake ambayo inaweza ikamsogeza mahali yeye kama brand, yeye kama Doki ajulikane, huyu sasa hivi ni Doki, hata ukimchora unajua huyu ni Doki katokea.
Kodoki na brandi zisizoeleweka.